Leo tutaenda kujifunza kwa habari ya financial breakthrough, lakini pia Mungu ataenda kuachilia anointing ya financial breakthrough. Kama haujawahi kuexperience upenyo kwenye eneo la uchumi, for the first time, this time around, you are going to experience. Bwana Yesu asifiwe. Utaenda kuona neema ya uchumi ambayo hujawahi kukutana nayo. Yaani itakuwa kila unachogusa ni upenyo. Ukigusa biashara upenyo, ukigusa kazi upenyo, ukigusa huku upenyo. Ninatabiria mtu huyo ni wewe. Nasema mtu huyo ni wewe. Kuanzia sasa umekuwa surrounded na upenyo. Umekuwa surrounded na upenyo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu zitafanyika transaction kwenye akaunti zenu mpaka utalia kwanza. Yaani hautaelewa umshukuru Mungu vipi. Utaanza kulia ukiangalia ile transaction, unaanza kulia kwanza. Na Mungu atatengeneza kisa cha wewe kubarikiwa kwenye eneo la uchumi. Kuna watu wanaandaliwa kwa ajili yako kwenye eneo la uchumi. Ninaona wanakusubiria kwa hamu. Ninasema ikawe kwako kwa jina la Yesu. Ninaona watu kutoka mataifa mbalimbali wanakuwa connected na wewe kwa ajili ya kuvusha. Receive the grace in Jesus mighty name. Mungu anapotaka kumpa mtu financial breakthrough, kuna maeneo makubwa matatu ambayo lazima uyafahamu. Mtu yoyote ambaye Mungu anataka kumbariki katika eneo la uchumi, kuna maeneo makuu manne ambayo Mungu huwa anashughulika nayo mapema ili upenyo wa kiuchumi utokee katika maisha ya huyo mtu. Eneo la kwanza ambalo Mungu huwa anashughulika nalo ni eneo la kibali. Nenda kafuatilie watu wengi waliofanikiwa kwenye eneo la uchumi, watakwambia they found favor, walipata kibali kisicho cha kawaida. Anasema nilikuwa sina wateja, nikashangaa ghafla kuna mafuriko ya wateja. Kwa nini wateja mfuate? Because of favor, kibali. Anasema tulikuwa wengi kazini, lakini nikashangaa wamerecommend jina langu kwa ajili ya promotion. Kilichompa promotion ni nini? Favor. Kwa eneo la kwanza ambalo Mungu huwa anashughulika nalo ni eneo la kibali. Ndio maana adui anayezuia kibali chako pia amezuia baraka zako za uchumi. Lakini eneo la pili ambalo Mungu huwa anashughulika nalo ili mtu apate financial breakthrough ni kuhamishwa kwenye eneo lisilo na majibu. Bwana Yesu asifiwe. Ni kuhamishwa kwenye eneo ambalo lina mateso, eneo ambalo halina matokeo. Ujue kuna kazi unaweza ukafanya, lakini unashangaa ile kazi haikubariki kwa namna yoyote. Lakini unashangaa kuna kampuni ukipata kazi, unashangaa maisha yako yanaanza kubadilika. Manake Mungu ana tabia ya kuwashifti watu, kuwatoa kwenye eneo ambalo lina mateso kuwapeleka kwenye eneo la baraka. Sio kila eneo limebeba baraka zako. Kuna maeneo mengine ukikaa yanaleta limitation. Kwa hiyo Mungu ili akubariki kwenye eneo la uchumi, kitu cha kwanza, kitu cha pili atachofanya anakufanyia kuhamishwa. Lakini kingine cha tatu, Mungu akitaka ampe mtu financial breakthrough, anampa nguvu katika ulimwengu wa roho. Fedha is a spirit, haiwezi kaja kwako kiwepesi. There must be a supernatural power. Lazima iwepo nguvu ya kukubackup ambayo inaweza ika-attract fedha katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo Mungu akitaka amfanikishe mtu, kuna special anointing ambayo anaiachilia juu ya huyo mtu ili huyo mtu aweze kuona mafanikio. Ndio maana watu wengi ambao wamefanikiwa katika Biblia na tukisoma katika neno la Mungu, utakuta hao watu walipakwa mafuta. Utakuta walipakwa mafuta, au utakuta waliombewa wakaachiliwa anointing na mtumishi wa Mungu, au Roho Mtakatifu kuna kitu alifanya kwao, au watu wakaanza ku experience financial breakthrough. Katika huu ulimwengu tunaoishi, ili uweze kusurvive you need power. You cannot survive if you are powerless. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana neno la Mungu linasema tangu enzi za Yohana Mbatizaji ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Manake you need power in the realm of the spirit ili kuweza kupata, hata kama ni vya kwako, hata kama ni haki yako, you need power. Ndio maana tuna Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu kazi yake ni kutujaza mafuta. Neno la Mungu linasema kwa habari ya Yesu mwenyewe alipokuwa duniani, inasema kwa habari ya Yesu Kristo wa Nazareth aliyetiwa mafuta kwa Roho Mtakatifu. Ye mwenyewe alijazwa mafuta. Manake mimi na wewe pia we need anointing. Daudi akasema amenyanyua pembe zangu kama pembe za nyati, amenipaka mafuta mabichi. We need anointing. Lakini eneo la nne, Mungu kabla hajampa mtu financial breakthrough anampa utawala wa kifedha, management, spiritual management. Sio kila mtu katika ulimwengu wa roho amepewa utawala wa kifedha. Kuna watu hawana dominion over their finances. Kwa hiyo kuna nguvu ambayo inaweza ikadirect fedha ambayo mtu anaipata kwenye matumizi ya aina fulani, na wanahakikisha wanamwachia apate fedha, lakini asione matokeo kupitia fedha anazozipata. Ndio maana watu wengi ambao unaona hawana matokeo, sio kwamba hawapati fedha, fedha wanapata, lakini katika ulimwengu wa roho Hawana utawala wa kifedha kuleta matokeo yanayotokana na fedha. Kwa hiyo kuna nguvu nyingine inawadirect kwenye matumizi ya aina fulani, ina allocate fedha zao kwenye maeneo fulani. Kuna mtu mmoja aliniambia kila mshahara ukiingia mamake lazima aumwe. Na anasema ukienda hospitali kiasi kinachohitajika ni kile kile alichopata kwenye mshahara. Na akasema akajua labda ni mara moja, akasema inatokea quite often. Ni kitu ambacho kinajirudia mara kwa mara. Maana yake nikajua huyu fedha zake wameziallocate kwenye magonjwa, wametengeneza mazingira. Kwa hiyo Mungu anapokupa financial breakthrough lazima akupe uwezo wa kuitawala fedha. Bwana Yesu asifiwe. Tutaangalia kipengele kimoja baada ya kingine. Tunaanza na kipengele cha kwanza. Kipengele cha kwanza nimesema ni kibali. Naomba ufungue kitabu cha Kutoka sura ya 12 mstari wa 35 mpaka 36. Kitabu cha Kutoka sura ya 12 mstari wa 35 mpaka 36. Kitabu cha Kutoka sura ya 12 mstari wa 35 mpaka 36.
Tasoma kama ilivyoandikwa, neno la Mungu linasema, mstari wa 35, wana wa Israeli wakafanya kama neno lile la Musa, wakataka kwa Wamisri vyombo vya fedha na vyombo vya dhahabu na mavazi. Mstari wa 36, Bwana akawajalia kupendelewa na Wamisri, hata wakawapa kila walichokitaka, nao wakawateka Wamisri nyara.
Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema, nisomee hapo kuhusiana na neno hapo mwanzoni hapo.
Mstari wa 35, wana wa Israeli wakafanya kama neno lile la Musa.
Maana yake Mungu akitaka kuachilia financial breakthrough, mara nyingi Mungu ana tabia ya kuachilia neno ndani ya mtumishi. Kwa hiyo hawa jamaa wakiwa katika miaka ya utumwa, neno likaja ndani yao. Lakini ile neno liliokuja lilikuja kupitia mtumishi wa Mungu Musa. Manake Musa yeye kazi yake ilikuwa ni kuwapa maelekezo. Kwa hiyo chochote ambacho kinakuja kutoka kwa Mungu, Mungu huwa anaachilia kwa mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo leo ili neno ambalo Roho Mtakatifu anaenda kutufundisha sio la kwangu. Na mimi nimepewa neno kwa ajili yako kama Musa alivyokuwa amepewa neno. Utapokuwa unalisikiliza hili neno, usisikilize kama la kwangu. Sikiliza kama neno ambalo limetoka kwa Mungu, limeachiliwa kwa mtumishi wa Mungu kwa ajili yako. Hii ndo protocol na hii ndo kanuni ya kiroho. Hawa watu walikuwa katika utumwa wa miaka zaidi ya 400. Na walipokuwa katika utumwa wa zaidi ya miaka 400, neno la Mungu linasema hivi, Mungu akaachilia neno ndani ya Musa, akawaambia hawa watu wamekaa utumwani miaka 400 na zaidi, lakini hawatatoka mikono mitupu. Kuna kitu nataka niwafanyie hawa watu. Lazima watoke na vyombo vya fedha na vyombo vya dhahabu na mavazi. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nakutabiria, kila ulichokifanyia kazi na ukakitolea jasho, hautatoka mikono mitupu kwa jina la Yesu. Ninasema hautatoka mikono mitupu kwa jina la Yesu. Yamkini umefanya kazi ya kuchosha usiku kucha, lakini leo kwa neno la Mungu unatweka mpaka vilindini. Nasema kwa neno la Mungu leo unatweka mpaka vilindini. Musa anaambiwa, wewe nenda kawaambia hawa watu watake vyombo vya dhahabu, vyombo vya fedha na mavazi. Na imagine hawa watu walikuwa katika nchi ya ugeni. They were strangers katika nchi ambayo sio ya kwao. Lakini naomba nisomee mstari wa 36.
Mstari wa 36, neno la Mungu linasema, Bwana akawajalia kupendelewa na Wamisri.
Hapo hapo inasema Bwana akawajalia kupendelewa. Favor can be given. Bwana Yesu asifiwe. Favor can be imparted. Sijui kama mtu mmoja ananielewa. Kuna jamaa watu wa Misri wana vyombo vya fedha, wana vyombo vya dhahabu, wana mavazi, lakini hawezi kutoa hivi hivi. There must be a supernatural anointing ambayo itafanya hao watu watoe vyombo vya fedha, vyombo vya dhahabu na mavazi. Neno la Mungu lina reveal, linasema kilichofanyika, kuna kitu Mungu aliwapa wana wa Israeli. Ndio maana walivyoenda kutaka vyombo vya fedha wakashangaa wanapewa. Walivyoenda kutaka vyombo vya dhahabu wakashangaa wanapewa. Walivyoenda kutaka mavazi wakashangaa wanapewa. Nakumbuka neno la Mungu linataja vitu ambavyo vina value kwa miaka hiyo. Ukiambiwa dhahabu, mtu yeyote anahitaji dhahabu. Ukiambiwa fedha, mtu yeyote anahitaji fedha. Ukiambiwa mavazi, mtu yeyote anahitaji mavazi.
Manake kuna upako ambao ukija juu ya mtu, kuna watu wako tayari kutoa kitu wanachokipenda kwa ajili yako. Nasema kuna upako wa favor ukiwa juu ya mtu ambao Mungu akiuachilia, kuna watu wako tayari kusacrifice vitu walivyonavyo kwa ajili yako. Lakini huu upako usipokuwepo juu yako, hawa watu hawawezi wakatoa kiwepesi. Zinaweza zikawepo connection, zinaweza zikawepo network za biashara, zinaweza zikawepo nafasi za kazi, lakini kama hauna kibali, hawa watu hawawezi kupa kirahisi. Kwa hiyo neno la Mungu linasema hawa watu walipewa vyombo vya fedha na vyombo vya dhahabu na mavazi kiwepesi, kwa sababu kuna kitu Mungu alikiachilia juu yao. Lakini kuna kitu tunatakiwa kujifunza. There is a dimension of men. Kila tunachokihitaji katika hii dunia kuna watu wanavyo. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Mungu akitaka amvushe mtu lazima atumie watu. Hawa jamaa Mungu akachagua kutumia taifa la Wamisri ambalo ni maadui zao na ambao wako katika nchi ya ugeni, lakini kwa sababu ya supernatural anointing ya favor, hawa watu walikuwa hawana namna kuwatendea adui zao mambo mema. Favor ndo kitu pekee kinaweza kubadilisha mioyo ya watu, na favor ndo kitu pekee kinaweza kukupa nafasi katika maisha ya watu. Ujue watu ni wagumu, hawezi kukupa kitu kirahisi rahisi. Out of nowhere mtu aje tu asema chukua hii kazi. Out of nowhere anakuambia nakuletea wateja. No, it is not possible. There must be a supernatural anointing ya favor ambayo ikija juu ya mtu unashangaa watu wanakuwa attracted na kile unachokifanya. Jamaa wako katika nchi ya ugeni, wanaenda tu kwenye nyumba. Unaenda kwenye nyumba yote, unamwambia naomba fedha, naomba dhahabu. No negotiation, mtu anatoa zote alizonazo ndani. Ana hand over, anatoa fedha, vyombo vyote alivyonavyo, ana hand over, anatoa mavazi. Tena kama labda waliwaonea huruma, kwa sababu wangebakia uchi hawa. Labda kama waliwaonea huruma, vazi lolote ambalo unalitaka, unakuta mama amepiga vazi lake la Uturuki, unamwambia ili nalitaka saizi. Sasa nikupe hapa hapa, unamwambia subiria kidogo utaniletea baadaye. Unashangaa baadaye kaleta. Ninasema hivi kwa jina la Yesu Kristo, utakanyaga katika nchi ambayo hakuna yeyote anayekufahamu, lakini kwa sababu ya supernatural anointing upon you, lazima wataachia mambo mema kwa ajili yako. Ninaona kuna watu mnaenda kuletewa connections za biashara. Ninaona kuna watu mnaenda kuletewa mtaji. Ninaona kuna watu mnaenda kuletewa, oh my God. Ninaona kuna watu mnaenda kuletewa wateja overflow kwa sababu ya supernatural anointing that is upon you. Ninaona kuna watu viwango vya kazi vinaenda kubadilika. Unashangaa unapewa kazi za biashara za viwango vya juu. Ninaona kuna watu tenda zinaenda kubadilika kwa sababu ya supernatural anointing upon you. Ninaona kuna watu wanaenda kutambulishwa Amerika, kuna watu wanaenda kutambulishwa Canada, kuna watu wanaenda kutambulishwa Asia, kuna watu wanaenda kutambulishwa China, kuna watu wanaenda kutambulishwa North America. Utakanyaga as a stranger, lakini hautarudi mikono mitupu. Ninaona kuna watu wanaenda kuachilia vyombo vya fedha, vyombo vya dhahabu. Hawataachilia vitu vya viwango vidogo, lazima waachilie vitu vya viwango vikubwa. Katika jina la Yesu Kristo, ninakataa wewe kupewa vyombo vya miti, nakataa kupewa vyombo vya udongo, bali ninakuconnect na vyombo vya dhahabu. Kila aliyeshika chombo cha dhahabu chochote hapa duniani kwa ajili yako, ninasema jina lako nalipaisha katika ulimwengu wa roho, akakutafute kuanzia sasa. Hivi ninavyoongea kwa jina la Yesu, ninaona overflow ya anointing ya favor kwa jina la Yesu. Ninaona watu mnapewa vibali serikalini, ninaona watu mnapewa vibali Ikulu, ninaona watu mnapigiwa simu, mnapewa taarifa njema kwa sababu ya supernatural anointing ya favor. Kuanzia leo hahitaji watu wakujue kwamba nafahamiana na yule, nafahamiana na huyu. Haya bashata, utatembea na favor. Favor itaenda kutambulisha, favor itaenda kutambulisha. Ninaona watu wanaotambulishwa Arusha, watu ambao walikuwa hawana majina, lakini wanasema hapana, biashara hii haiwezi kwenda bila huyo kwa sababu ya favor. Wanasema kazi hii hatuwezi kufanya bila huyo. Wanasema kikao hiki hatuwezi kukaa bila huyo. Ninasema hiyo anointing ije juu yako. Kama ni wewe unaamini, sema amina. Ninaona milango inafunguliwa under this anointing ya bashata. Let your doors be open now. Milango yako iwe wazi kwa upako wa favor. Nasema milango yako iwe wazi kwa upako wa favor. Milango yako iwe wazi kwa upako wa Favor. Ninamwona mtu mmoja hajaikamata mamilioni ya dola, lakini kwa sababu ya favor ninaona overflow kwenye account, ninaona overflow kwenye account, ninaona overflow kwenye account. Ninaona watu wanapewa sauti ya kusikilizwa. Utaongea na mtu, utaambia nataka hiki, atakupa. Utaambia nataka hiki, atakupa. Utamwambia hii bidhaa ninauza kwa bei hii, utashangaa natoa fedha. Haya mashata labaya, ninakutabiria ni wewe kwa jina la Yesu. Tembea na upako kuanzia leo, tembea na upako kuanzia leo. Watu hawatakudharau, hawatakudharau kuanzia leo. Watakuangalia kwa jicho la heshima, watakuangalia kwa jicho la kibali. Kuna watu wengi wana vipawa kama vyako, lakini wamefanikiwa. Kuna watu wanafanya biashara kama wewe, lakini wamefanikiwa kwa sababu ya favor. Na mimi nimetumwa nikutangazie, the Spirit of the Lord is upon me. He has anointed me to proclaim good news upon your life. Ninasema this is your turnaround. Hii Arusha, Arusha, hii Tanzania, Tanzania, hii dunia, dunia, popote utapokanyaga wewe hautaondoka mikono mitupu. Ninaona watu wanaenda kusurrender connection. Ninaona watu wanaenda kusurrender network za biashara. Ninaona watu wanaenda kusurrender masoko ya biashara, alafu wanakuunganisha. Nina connect na watu ambao ni magiant katika ulimwengu wa roho, waje kwako kuanzia sasa kwa jina la Yesu. Na Roho Mtakatifu akaniambia nitavokuwa natamka declaration, kuna vitu vya watu vitakuwa vinabadilika. I can sense in the realm of the spirit. Ninaona kuna vitu vinabadilika. Watu waliokuwa hawana majina, waliokuwa hawafahamiki, ninaona majina yao yanaandikwa kwenye headline. Naona majina yao yanaandikwa kwenye headline. Watu wanaanza kuuliza huyu ni nani? Utamwambia Jehova alinipa upako wa favor. Utamwambia Jehova alinipa upako wa favor. Ninaona kuna watu majina yao yanaingia kwenye vyombo vya habari. Watasema huyu tunamfahamu, ni mfanyabiashara mkubwa sana, lakini hatujui tu alikotoka. Utamwambia nimetoka kwa Jehova. Amjui alichofanya Jehova kwenye maisha yangu. Utamwambia mimi ni matokeo ya wale wanaosaidiwa na Bwana. Utaambia mimi ni matokeo ya wale wanaosaidiwa na Bwana. Ninaona turn around, naona turn around, turn around, turn around in the realm of the spirit. Ayabashata, kuna sura za watu zinabadilika. Watu wakikutazama wanaanza kutazama kama mfalme, wanaanza kutazama kama malkia. Haya mashata, ninaambiwa kuna watu mmetumikia miaka mingi na mlikuwa mnatoka kapa, lakini kwenye haya majira hautatoka kapa tena. Lazima utoke na golden vessels, lazima utoke na golden vessels, lazima utoke na articles of silver. Haya talabashia labada, hakuna linaloshindikana kwake yeye. Yaliyoshindikana kwa wanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Ninamwona mtu mmoja kwa mara kwanza anakanyaga London. Namwona mtu mmoja kwa mara kwanza anakanyaga New York, mtu ambaye alikuwa anafahamika kama nobody, alafu anapokanyaga New York wanasema hapana, huyu mtu sio wa kawaida, huyu mtu ni extraordinary. Hawa ni watu wenye upako kama wa Danieli. Hawa watu ni wenye upako kama wa Esther. Popote wanapokanyaga wanapindua ufalme. Ninaona kuna watu wanaenda kupindua utawala, alafu wana take over ya mashata, wanapindua masoko ya biashara, alafu wanakaa kwenye soko. Ninakutabiria ukawe namba moja kwenye soko la bidhaa zako, ukawe namba moja. Nasema kwenye hiyo biashara unaofanya ukawe namba moja. Wakisema tunatafuta mtu mmoja, nasema ukawe ni wewe. You are not optional. Ninamwona mtu mmoja kwenye eneo la uongozi anavikwa vazi la zambarau. Wanasema alichokibeba huyu anatakiwa kuvaa vazi la zambarau na mkufu wa dhahabu kama Danieli. Hatakiwi kuwa mtu wa kawaida. Ninamwona mtu mmoja akiingizwa gerezani kama mtu wa kawaida, lakini mkuu wa gereza anamuona, anamwambia no Joseph, ayaba shataya, you cannot be common person. Lazima uwe mkuu. Kuna watu wamebeba kibali cha kuwa wakuu. Kuna watu wamebeba kibali cha kuwa wakuu na ulikuwa hujui, lakini kwa upako nimekuja ku unlock upako uliobeba ndani yako. Nimekuja ku unlock upako wa kibali uliopo ndani yako. Ninaambiwa hii ndo nyota ya nchi. Ninaambiwa watu wa sita, nasikia hii ndo nyota ya nchi. Naambiwa watu sita, hii ndo nyota ya nchi, na walikuwa hawajui kama wao nyota. Haya masika labada, ukatambulishwe kuanzia sasa. Nasema ukatambulishwe kuanzia sasa kwa hicho unachokifanya, kazi ya mikono.
Pa Mungu, imepata kibali machoni pa Mungu. Aidha wanataka au hawataki, lazima waje kwako. Ninaona mioyo ya watesi wako inageuzwa, naona mioyo ya adui zako inageuzwa, kama mioyo ya Misri ilivyogeuzwa. Wanasema no, siwezi kukaa, lazima nifanye jambo. Ninaona director aliyekuwa anakuchukia anasema ngoja ni sign barua promotion. Ninaona mkuu wako aliyekuwa anakukataa anasema ngoja ni sign barua. Ajui ni kwa nini? Kwa sababu they are going to be arrested na upako wa favor. Wanaenda kuwa arrested na upako wa favor. Let that anointing come upon you now, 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 now. Naona mavazi yanabadilika. Now, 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 now. Ya, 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 now, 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 now. Ya talata, ya talata, ya talata. Kuna watu mavazi yanabadilika. Ulikuwa umevaa vazi la mfungwa, lakini naona unabadilishiwa, unapewa vazi hayamada, vazi la utawala. Akado brada bayana, akado brada kayaba. Ninaambiwa unachokihitaji, unahitaji favor. Naambiwa unachohitaji, unahitaji favor. Nasema tembea na favor. Nasema tembea na favor. Nasema tembea na favor. Tembea na favor, tembea na favor, tembea na favor. Nasema tembea na favor kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kuanzia leo picha ya watu wanapokuona imebadilika. Wanakuona kuanzia leo, huyu ni mtu anayetakiwa kupata vyombo vya dhahabu. Huyu ni mtu anayetakiwa kupata vyombo vya fedha. Huyu ni mtu anayetakiwa kupata mavazi ya thamani. Ninasema kuanzia sasa ukaonekane hivyo. Ukaonekane hivyo kuanzia sasa. Ukaonekane hivyo kuanzia sasa. Ninakataa vitu vya viwango vya chini. Nakataa vitu vya viwango vya chini. Natamka vitu vya viwango vikubwa. Receive it now. Nitakuwa natamka declaration. Nitamka declaration. Roho Mtakatifu ataenda kuithibitisha. Kuna kitu nataka uone kwa habari ya favor. Naomba nisomee mstari wa 36.
Mstari wa 36, neno la Mungu linasema, Bwana akawajalia kupendelewa na Wamisri, hata wakawapa kila walichokitaka, nao wakawateka Wamisri nyara.
Umesikia? Neno la Mungu linasema wakawapa kila walichokitaka. Maana kwenye kibali kuna divine provision. Kwenye kibali ndiko ambako kuna beba resources ya kila unachokihitaji. Neno la Mungu linasema wakawapa kila walichokitaka. Maana kuna vingine havijatajwa, lakini hao watu walikuwa wakitaka mtaji. Wakienda wakiandika proposal ya biashara, lazima hao watu wapate huo mtaji. Lazima hiyo business plan lazima ipite. Neno la Mungu linasema wakawateka nyara. Maana yake upako wa favor ndio upako pekee ambao unasababisha mtu afanye vitu asivyokusudia. Hata kama alikuwa ana mpango, lakini kwa sababu ya supernatural anointing ya favor anajikuta amefanya kila kitu in your favor. Na mimi nakutabiria kwa jina la Yesu, yoyote aliyebeba majibu yako na moyoni mwake alikuwa na sita sita kufanya jambo kwa ajili yako, katika jina la Yesu upako wa favor ukageuze moyo wake kwa jina la Yesu. Nasema upako wa favor ukageuze moyo wake kwa jina la Yesu. Ninaona watu waliokataa kusaini promotion wanaenda kusaini kwa mara ya kwanza. Ninaona watu waliokataa kukupa connection wanaenda kukupa kwa mara ya kwanza. Ninaona watu waliokataa kukupa network wanaenda kukupa kwa mara ya kwanza. Ninasema pokea huo upako kwa jina la Yesu. Kitu cha kwanza ni favor ambayo tayari imeshaachiliwa juu yako. Wewe ni mtu wa kibali. Unavotembea jitembea kwa kujiamini. Unavo negotiate biashara, negotiate kwa kujiamini. Unavo negotiate tenda, negotiate kwa kujiamini. Kuna kitu Mungu amedeposit ndani yako.
Kipengele cha pili, naomba tusome kitabu cha Kutoka sura ya 3 mstari wa 7 na wa 8.
Mstari wa 7, neno la Mungu linasema, Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimekisikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao. Mstari wa 8, nami nimeshuka ili niwaokoe na mikono ya Wamisri, niwapandishe kutoka nchi ile hata nchi njema, kisha pana, nchi ijaayo maziwa na asali, hata mahali pa Mkanaani na Mhiti na Mwamori na Mperizi na Mhivi na Myebusi.
Neno la Mungu linasema, Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri. Unachokipitia unaweza kufikiri kwamba ni wewe peke yako unakijua, lakini Mungu anaona mateso unayopitia. Na Mungu akiishaona mateso unayopitia, naomba nisomee huo mstari. Kitu cha kwanza, naomba nisomee.
Hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimekisikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao,
Kwa sababu ya usimamizi wao.
maana nayajua maumivu yao.
Kitu cha kwanza au kingine ambacho Mungu anaenda kufanya ili mtu afanikiwe, lazima watu wanaomzunguka wabadilike. Kuna baadhi ya watu wakiendelea kuwepo katika maisha yako wanajifunua kama limitation. Mungu alijua hawa watu nikiendelea kuwaacha chini ya wasimamizi wa Misri, hawa watu wataendelea kuteseka. Kwa hiyo Mungu akaanza kubadilisha cycle ya wale watu, akaanza kuwatoa kwenye watu wanaowazunguka. Nataka nikwambie kwa hili somo la leo, kuna watu utashangaa they are going to walk out. Waache waende, kwa sababu ukiendelea kuwaweka au watu watajifunua kama limitation. Kuna watu Mungu akiwaangalia kwako anawaona kama Wamisri ambao ili uweze kufanikiwa, ili ufike katika nchi ya ahadi, au watu wanatakiwa kuondoka katika maisha yako. Huwezi kuwa surrounded na wachawi alafu unataka kufanikiwa. Huwezi kuwa surrounded na watu wanaoamini kwa habari ya miungu alafu uweze kufanikiwa. Huwezi kuwa surrounded na watu wanaokutakia mabaya alafu ufanikiwe. Ni lazima Mungu awalete watu wenye roho ya kumcha Mungu ambao watakuwa pamoja na wewe, ambao wako tayari kwa hali yoyote kutembea na wewe, ambao wako tayari kufanya jambo kwa ajili yako katika maisha yako. Kuna mtu mmoja anaitwa Itai Mgiti. Kuna kipindi Daudi alitaka kupinduliwa na Absalom mtoto wake. Itai Mgiti, Daudi akamwambia rudi usiende na sisi. Itai Mgiti akasema, kama Bwana aishivyo na kama mfalme aishivyo, popote atapokuwepo mfalme, mtumishi wako nitakuwepo, mtumwa wako nitakuwepo, aidha kwa kufa au kwa kuishi. Kuna watu ambao Mungu akikupa, hawa watu wanakuja kubadilisha maisha yako. Na mimi nakuombea kwenye haya majira, watu wabaya wanaenda kukaa mbali na wewe. Alafu kuna watu wanakuja, Mungu anaenda kubadilisha system katika jina la Yesu. Ninasema Mungu anaenda kubadilisha system ya watu katika jina la Yesu Kristo. Ninaona system za biashara zinaenda kubadilika. Ninaona system za kazi zinaenda kubadilika. Ninaona system zinaenda kubadilika kwenye kila eneo la maisha yako, kwa sababu kuna eneo Mungu anakupeleka, lakini waliokuzunguka ni watu waovu waliobeba uharibifu, lakini Mungu amewaona, anataka change hiyo cycle. Ninaona kuna watu mnaletewa majanti wa biashara, unashangaa out of nowhere mtu amekuja amechip in kwenye biashara yako. Kuna watu mnaletewa majanti kwenye career, utashangaa out of nowhere mtu anasema tuwe partner kwenye kampuni. Oh, I want to prophesy to somebody. Ninataka nimtabirie mtu mmoja kwa jina la Yesu. Ninataka nimtabirie mtu mmoja kwa jina la Yesu. Pokea hiyo neema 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 kwa jina la Yesu Kristo. Kila mtu aliyebeba uharibifu, Mungu ambadilishe, amtoe hapo alipo. Naona watu wanaenda kutolewa kwenye cycle ya biashara yako. Watu ambao walikuwa huwajui, wanafanya uchawi, wanafanya ushirikina, lakini naona wanaenda kuwekwa wazi mbele ya macho yako na Mungu anaenda kushughulika nao. Naona chronic cases ambazo zilikuwa zimejificha, Mungu anaenda kushughulika nazo. Alafu ninaona watu wapya wanaenda kuleta kwako. Ninaona watu ambao watakuwa na marafiki ambao ni mabilionea, akisema naomba bilioni 20 anaingiza kwenye account. Ninaona kuna watu wanapewa magiant ambao akisema kwa sauti moja unapewa Promotion. Ninaona kuna watu wanapewa magiant. Kwa sauti moja unapokea visa ubalozini. Ninasema hao watu wakuzunguke kuanzia sasa. I change your cycle in the name of Jesus. I change your cycle in the name of Jesus. I change your cycle. Ninawaona katika ulimwengu wa roho wakikimbia. Ninawaona katika ulimwengu wa roho wakikimbia. Alafu watu wapya waliobeba majibu yako wanakuja. Ninakuconnect na watu waliobeba majibu yako popote walipo hapa duniani, kama ni Marekani, kama ni Europe, kama ni Asia, popote Afrika, I connect you there in the name of Jesus. Mungu lazima akubadilishie cycle. There are people who are supposed to walk out. Kuna watu lazima waondoke ili ufanikiwe. You cannot keep all people. Hauwezi kuwa keep watu wote. Maana kuna watu mnapenda kukeep watu. Unapenda kung'ang'ania kila mtu. Utang'ang'ania na miba. Lazima kuna watu ili uweze kufanikiwa ni lazima waondoke katika maisha. Lakini kuna kitu ambacho kinanishangaza. Naomba nisomee mstari unaofuata.
Mstari wa 8, nami nimeshuka ili niwaokoe na mikono ya Wamisri, niwapandishe kutoka nchi ile hata nchi njema kisha pana, nchi ijaayo maziwa na asali, hata mahali pa Mkanaani na Mhiti na Mwamori na Mperizi na Mhivi na Myebusi.
Umeona? Kitu cha kwanza kwenye kuhamishwa, Mungu atabadilisha watu wanaokuzunguka. Lakini kitu cha pili, kuna sehemu ukikaa mateso huwa hayaishi. Mungu alijua hawa watu wakiendelea kukaa Misri, mateso na kilio kitaendelea. Kwa ili hawa watu waanze kuona baraka za maziwa na asali walioahidiwa, ni lazima awapandishe kwenda Kanaani. Unajua kuna kazi zingine zinaweza zikakutengenezea comfort zone. Unakula, unalala, unapata mshahara, lakini Mungu hakuoni pale ambapo unatakiwa kuonekana. Kwa hiyo Mungu lazima akuondoe kwenye comfort zone. Kuna watu Mungu akiwaangalia anawaona ni investors, anawaona ni wafanyabiashara, lakini akikuangalia anakuona bado umeajiriwa. Manake bado upo kwenye location iliyojaa mateso, iliyojaa kilio. Kwa hiyo kwenye haya majira, kila mahali ambapo umekaa ambapo panasababisha usipate majibu, kitu ambacho Mungu anaenda kufanya siku ya leo, anaenda kufanya shifting, anaenda kukuhamisha. Kila mtu aliyopo hapa kuna Kanani yako iko sehemu. Ayamkini hauijui, lakini ipo sehemu ambayo ukiingia hiyo Kanani maziwa na asali hayatakauka. Ninakutabiria, ninaona kuna watu kwa jina la Yesu kwa mara ya kwanza wanaenda kukinga chemchemi ya maziwa na asali. Kwa mara ya kwanza wanaenda kukinga chemchemi ya maziwa na asali. Kuna watu wanaenda kuhamishwa kwenye makampuni ya kazi, wanaenda kupelekwa kwenye makampuni mengine. Kuna watu utashangaa makampuni ya kimataifa wanarecommend jina lako, watasema huyu apita hata bila interview, kwa sababu hapo ulipo umekaa kwenye location ya mateso. Kuna level ya biashara Mungu akiangalia anaona ni location ya mateso. Kuna level ya kazi Mungu akiangalia anaona ni location ya mateso. Na Mungu amesikia kilio chako. Yale maombi uliyoomba usiku kucha, yale maombi uliofunga, Mungu amesikia kilio chako. Na nasikia tu kwamba kuna anointing ya shifting leo. Kuna watu mnahamishwa kwenda viwango vingine. Kuna watu mnahamishwa kwenda new level. Kuna watu mnahamishwa. Kuna watu kwa mara ya kwanza utashangaa salari yako imeenda mara 10 zaidi. Kuna watu kwa mara ya kwanza utashangaa hela ya kujenga nyumba umepata mara moja. Kuna watu kwa mara ya kwanza utashangaa umepata cash ya kununua 0 kilomita, kwa sababu kule ulipokaa kulikuwa ni limitation. Lakini kwenye haya majira nasikia shifting. Kuna watu ambao wanahamishwa hapo kwa jina la Yesu. Kila atakutazama atajua umehama. Ninaona flow ya maziwa na asali. Ninasema naona flow ya maziwa na asali. Wewe sio wa kukaa hapo ulipo. Wamekukalisha sana hapo ulipo. Hauoni majibu, unaona mateso. Kila mateso unaopitia, Mungu anasema leo enough is enough. Lazima akufanyie shifting kwa jina la Yesu. Ninaona kuna watu wanahamishwa viwango vya kumiliki magari. Ninaona kuna watu wanahamishwa viwango vya kujenga. Ninaona kuna watu wanahamishwa viwango vya makampuni. Ninaona kuna watu wanahamishwa viwango vya balance uliokuwa unaishia kwenye account. Ninasema kwa jina la Yesu, kila unachomiliki kibadilike kuanzia sasa. Hauwezi kuendelea kubaki hapo ulipo. Kila unachomiliki kibadilike kuanzia.
Sasa I speak financial breakthrough. Vitu vibadilike, vitu vibadilike. Ninaona mishahara inabadilika, naona contract zinabadilika, naona mikataba inabadilika. Oh shatayaba, naona flow ya wateja inabadilika, ninaona kila cha kwako kinabadilika. I declare shifting, I declare shifting, I declare shifting. Kuna mtu mmoja, safari za kimataifa zikitokea, wanaenda watu wengine, wewe jina lako hawalipeleki, lakini kwa upako kwa jina la Yesu ninasema ukawe wa kwanza kwa jina la Yesu. Jina lako kuwa recommended, ukawe wa kwanza kwa jina la Yesu. Kuna watu sita, ninasikia tu ndani yangu kuna watu sita ya kwamba Tanzania wapo kweli wamezaliwa, lakini upako wao upo nje ya nchi. Popote walipo hao watu, ninatamka upako wa shifting. Ninaona visa sita, ninaona visa sita, ninaona visa sita, ninaona visa sita. Natamka shifting the realm of the spirit. Natamka shifting. Receive your visa, receive your visa, receive your package, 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 receive your package. Kuna watu Mungu anaenda kuwapa kutanuka kwenye biashara. Ninaambiwa hapo ulipo kwenye biashara yako sio viwango vyako. Hapo ulipo kwenye biashara yako sio viwango vyako. Kuna viwango ambavyo Mungu amekusudia kwako. Ninaona mtu mmoja anaenda kuexpand biashara yake, inaenda kukua mara saba. Ninasema biashara yako inaenda kukua mara saba. Mimi sijui vitafanyikaje, ila nachojua vinakamilika. Nasema naona biashara yako inaenda kuwa mara saba. Ikawa hivyo kwa jina la Yesu. Nasema ikawa hivyo kwa jina la Yesu. Ninakataa udumavu wa kiroho. Ninakataa udumavu wa kiroho. Nakataa vitu vyako kudumaa. Nasema biashara yako ikakue. Nasema biashara yako ikakue. Nasema biashara yako ikakue. Nasema biashara yako ikakue. Receive it in Jesus name. Receive it. Receive it. Lakini kingine kilichonishangaza, nisomee huu mstari tena. Mimi nitakuwa natamka declaration. Wewe kazi yako kupokea. Roho Mtakatifu ananiambia kila nitakapofundisha nitamke declaration. Bwana Yesu asifiwe.
Mstari wa 8. Mstari wa 8. Nami nimeshuka ili niwaokoe na mikono ya Wamisri, niwapandishe kutoka nchi ile hata nchi njema, kisha pana, nchi ijaayo maziwa na asali, hata mahali pa Mkanaani na Mhiti na Mwamori na Mperizi na Mhivi na Myebusi.
Maana yake kuna eneo ambalo unalitamani, kuna territory ya kiroho ambayo unaitamani, lakini kuna watu wana occupy hiyo territory. Hata Kanani kulikuwa kuna Wayebusi, kulikuwa kuna Wakanani, Wahiti, Waperizi walikuwepo wanakaa pale. Lakini kwa sababu ya upako wa financial breakthrough, wale watu walipokanyaga katika ile nchi wali take over. Bwana Yesu asifiwe. Wali take over. Kuna watu ambao miji na nchi zimepewa majina yao, lakini Mungu akiamua kumanointi mtu, majina ya watu tuliowazoea katika nchi, majina ya watu tuliowazoea katika mikoa lazima yabadilike. Kuna watu ambao wanafahamika hii Arusha ya kwamba ndio wafanyabiashara wakubwa, lakini Mungu akiamua kuanoint hao watu, kuna watu wanaenda ku step down afu wewe una step over. Bwana Yesu asifiwe. Sio kama unaelewa. Hao jamaa walienda kwenye ile nchi. Ile nchi haikuwa tupu. Kulikuwa kuna Myebusi, kulikuwa kuna Waperizi, kulikuwa kuna Wakanani, kulikuwa kuna Wahiti, makabila yapo pale, makabila mbalimbali. Lakini kwa sababu ya upako waliopewa, wale jamaa walivyokanyaga katika ile nchi, kila kabila lililokuwepo katika ile nchi lilisurrender kwa sababu yao. Kuna kitu Mungu anaenda kufanya kwa habari ya jina lako. Kuna sehemu watu walikuwa wafahamu jina lako, kuna majina mengine yanafahamika. Ninaona kuna majina kwenye hii season yanaenda kuondolewa, alafu kuna majina mengine yanaenda kuinuliwa. Nasema hivi, naona kuna majina yanaenda kuondolewa, alafu kuna majina mengine yanaenda kuinuliwa. Kuna wafanyabiashara ambao wanafahamika hapa Arusha, kuna wafanyabiashara ambao wanafahamika hapa Tanzania, lakini naona kuna watu ambao ni watakatifu, kuna watu ambao ni walokole, kuna watu ambao ni wapendwa, wanaenda kutake over soko ambalo walikuwa wametake over watu wengine. Ninasema huyo mtu ni wewe kwa jina la Yesu. Ninaona kuna watu wamekalia viti vya ukurugenzi, lakini hicho kiti ni cha kwako. Ninaona kuna watu wamekalia kiti cha umeneja, lakini hicho kiti ni cha kwako. Ninakutabiria kwa jina la Yesu, nenda kakae kwenye hiyo nafasi, nenda kakae kwenye hiyo nafasi, nenda kakae kwenye hiyo nafasi.
Nenda kakae kwenye hiyo nafasi, nenda kakae kwenye hiyo nafasi, nenda kakae, nenda kakae, nenda kakae. Nasikia utalii, nasikia utalii, nasikia utalii, utalii. Kuna mtu mmoja anapewa neema ya kustep over kwenye eneo la utalii. Kuna mtu mmoja anapewa neema ya kustep over kwenye eneo la utalii. Kuna mtu mmoja anapewa neema ya kustep over kwenye eneo la biashara. Kuna mtu mmoja anapewa neema ya kustep over kwenye eneo la uongozi. Kuna mtu mmoja anapewa neema ya kustep over kwenye eneo la kazi. Ninasema huyo mtu ukawe ni wewe kwa jina la Yesu. Huyo mtu ukawe ni wewe kwa jina la Yesu. Kuna watu wanaenda kufungasha alafu wanakuachia wewe nafasi. Kuna watu wanaenda kufungasha alafu wanakuachia wewe nafasi. Sio rahisi. Kila unachokihitaji hapa duniani kuna watu wamekaa kwenye hizo nafasi, lakini upako ukija juu yako, Mungu mwenyewe ndiye anayekuintroduce. I introduce you to nations. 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 Nenda kwenye taifa ambalo hawakufahamu, lakini kama Mungu aishivyo, jina lako litafahamika kwa jina la Yesu. Nasema jina lako litafahamika kwa jina la Yesu. Ninaona kuna mtu anavunja protocol kwenye ofisi. Kuna makabila fulani ndo anapewa promotion, alafu makabila mengine hawapewi promotion. Lakini kwa upako ninamwona mtu mmoja anaenda kuvunja protocol kwa jina la Yesu. Aya bashata labaya, aya bashata labaya. Ninaona kuna mitaa ambayo hamna mtu mgeni anayefanikiwa kwenye biashara, lakini nakutabiria wewe kwa jina la Yesu, umeingia kwenye huo mtaa na utafanikiwa kwenye huo mtaa. Haya bashata labaya. Ninaona kuna nchi ambazo wageni hawafanikiwi, lakini nakutabiria wewe utaenda kama mgeni, lakini utafanikiwa kwa jina la Yesu. Hautatoka kapa kwa jina la Yesu. Ninaona kuna watu wanaotumia uganga, wanatumia uchawi, lakini kwa upako unaopokea leo wanaenda kusalenda kwa jina la Yesu. Wanaenda kusalenda kwa jina la Yesu. Wanaenda kusalenda kwa jina la Yesu. Ninaona watu top 10 ya makataya. Ninaona watu top 10 ya matajiri hapa. Ninatabiria watu top 10 ya matajiri. Hata kama uone dalili, nakutabiria top 10. Nakutabiria top 10. Watasema huyu katoka wapi? Utaambia mimi asili yangu ni Jehova, asili yangu ni Yesu. Kuna sehemu kanitoa. Ninaona kuna watu wanaenda kuingia kwenye top 10 ya uongozi. Kuna watu wanaenda kuingia Ikulu. Kuna watu wanaenda kuingia bungeni. Kuna watu wanaenda kukaa kwenye viti vya uwaziri. Ninakutabiria ukawe ni wewe, kwa sababu naambiwa kwamba season ya watu wasiomcha Mungu is over. Hii ni season ya watu wenye roho ya kumcha Mungu. Ninamwona Yusufu mmoja ambaye anapiga goti kila siku anaomba. Ninamwona Joseph mmoja, mwanamke mmoja namuona, mwanaume mmoja ambaye anapiga goti anaomba. Na naambiwa kwa jina la Yesu, Mungu anaenda kukuweka kwa ajili ya haki yake. Mungu anaenda kukuweka kwa ajili ya haki yake. Ninaona nafasi ambazo zina viti vya dhahabu. Ninaona nafasi ambazo vina viti vya dhahabu. Na mimi nakutabiria ukakae kwenye hicho kiti. Nasema ukakae kwenye hicho kiti. Hakuna atakaye kuondoa. Hakuna atakaye kuondoa. Hakuna atakaye kuua. Hakuna atakaye kuondoa kwa mauti. Nasema kakae kwenye hicho kiti kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kuna watu, naambiwa watu wachache, watu wanne ni watabirie. Kuna watu wamekamata masoko na miaka na miaka, hakuna ambaye anaweza kupenetrate kwenye hilo soko. Lakini kama Mungu aishivyo, kuna watu wanaenda kuteka malango ya soko ya biashara. Ninasema kuna watu wanaenda kuteka malango ya soko la biashara. Ile biashara unayoifanya, ninatamka nenda kateke hilo soko. Kiasi ambacho nenda kateke hilo soko. Ninasema nenda kateke hilo soko. Ninasema nenda kateke hilo soko. Kuna watu walikuwa wanajimilikisha masoko kwa namna ya kichawi, kwa namna ya kiganga, kwa namna ya mizimu, lakini Mungu anasema you are going to take over. Ninaona malango ya soko yanaenda kusalenda kwa sababu yako. Nasema malango ya soko yanaenda kusalenda kwa sababu yako. Nenda ka take over kwa jina la Yesu. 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 Lile soko la utalii nenda ka take over. Lile soko la biashara nenda ka take over. Nasema nenda ka take over kwa jina la Yesu.
Naingia kwenye kipengele kingine. Kipengele kingine, Mungu akitaka kumvusha mtu lazima ya kuvuka. There must be power. Naomba nisomee kitabu cha Mwanzo sura ya 38 mstari wa 29.
Kitabu cha Mwanzo sura ya 38 mstari wa 29. Neno la Mungu linasema, ikawa aliporudisha mkono wake, tazama, ndugu yake akatoka, akasema, mbona umepita kwa nguvu wewe? Mambo ya nguvu na ya kuandame. Kwa hiyo jina lake likaitwa Peresi.
Neno la Mungu linasema kulikuwa kuna mapacha wawili. Pacha mmoja alikuwa anaitwa Zera, mwingine alikuwa anaitwa Peresi. Lakini neno la Mungu linazungumza kwa habari ya nguvu. Namna alipotoka Peresi haikuwa namna ya kawaida. Neno la Mungu linasema hivi, akasema mbona umepita kwa nguvu wewe? Maana yake Peresi kilikuwepo ambacho kinamzuia, lakini kwa sababu ya nguvu iliyokuwa ndani ya Peresi, hakuna kizingiti ambacho kiliweza kumzuia Peresi. Zera alishindwa kutoka, lakini Peresi kwa sababu ya nguvu iliyopo ndani yake aliweza. Kuna vizingiti vingine, mtumishi wa Mungu, ili uweze kuvuka, you need power. Unahitaji nguvu. Ndio maana utaangalia kwenye level ya familia yenu, kwenye level ya ukoo wenu, kuna watu waliishia njiani, na ukichunguza utagundua ni watu ambao walikuwa smart, ni watu ambao walikuwa na uwezo, lakini walikosa nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Na neno la Mungu linasema hivi, kwa sababu ya nguvu aliyokuwa nao Peresi, neno la Mungu linasema hivi, mambo ya nguvu na ya kuandame kwa jina, mambo ya nguvu na ya kuandame, kwa hiyo jina lake likaitwa Peresi. Maana yake huyu Peresi, kitu kilichomfanya mambo ya nguvu ya mwandame ni kwa sababu ya nguvu iliyopo ndani yake. Ujue kuna watu hapa mmeshindwa kuvuka kwenye baadhi ya maeneo, shida kuna vizingiti ambavyo vimewekwa katika ulimwengu wao. Ndio maana kila siku tunasema naombea receive nguvu za Mungu. Wao unaona ni kawaida, lakini katika ulimwengu wa roho wao wanajua hiyo nguvu ina kazi gani katika maisha yako. Na kuna baadhi ya maeneo ukiangalia katika maisha yako, it is a testimony ya kwamba ulipovuka sio kwa nguvu zako. Kuna nguvu, kuna supernatural anointing ambayo ilikusaidia kuvuka baadhi ya maeneo. Ndio maana kuna wengine ukiwauliza wanasema, mtumishi, mimi sijui hata nilivukaje vukaje, lakini ninachojua nimevuka, naona majibu, naona matokeo. Maana yake katika ulimwengu wa roho there is a supernatural anointing ambayo inamsaidia mtu kuvuka kwenye baadhi ya maeneo. Kama hujui, katika ulimwengu wa roho kuna watu ambao kazi yao ni kukutengenezea vizingiti na wanasubiria ukwame, wanasubiria uishie hapo. Wanakaa tu kwa mbali wanakuangalia. Wameshatengeneza vizingiti vya kila aina. Lakini Peresi, kwa sababu ya neema iliyopo ndani yake, kwa sababu ya nguvu ya kiroho iliyopo ndani yake, hakuna chochote ambacho kinaweza kumzuia Peresi. Hakuna chochote ambacho kinaweza kumzuia Peresi. Peresi alikuwa anatakiwa kuwa wa pili kutoka, lakini akawa wa kwanza kutoka. Nguvu ambayo Mungu anaiweka ndani yako inakusaidia kuovertake baadhi ya maeneo. Kuna sehemu nyingine unaona kabisa fulani anaweza kukaa, lakini ghafla unashangaa wewe unakaa. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya power. Ndio maana nguvu za giza watakuhubiria sana ili usipokee power, usitambue nguvu iliyopo katika power ya Roho Mtakatifu. Na wanajua usipopokea kuna sehemu utakwama. Kama unabisha muulize Elia. Elia alikuwa amechoka, anasema bora afe. Neno la Mungu linasema Mungu akamtuma malaika wake. Alipomtuma malaika wake akampelekea maji, akampelekea na mkate uliookwa. Na neno la Mungu linasema Elia akatembea siku 40 usiku kucha kwa nguvu ya chakula na maji aliyopewa. Manake bila kupewa kile alichokuwa anatakiwa kupewa, manake Elia asingetembea siku 40 mchana na usiku. Kuna watu mmeishia njiani unakotakiwa kufika kwa sababu ya power. Katika kitu ambacho unatakiwa kuwekeza kama believer, unatakiwa kuwekeza sana katika nguvu za Mungu. Jifunze kuwekeza katika nguvu za Mungu. Neno la Mungu linasema Yesu mwenyewe alipofunga siku 40 bila kula, neno la Mungu linasema akatumwa malaika in the wilderness, nyikani, ili amtie nguvu. Yesu mwenyewe ambaye ni Mungu katika mwili alihitaji power. Maana yake alifunga siku 40 akachoka. Alafu wewe unafunga siku 60 unasema uchoki, unatudanganya. Yesu mwenyewe alichoka. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema akatumwa malaika nyikani amtie Yesu nguvu ili aweze kuimaliza ile kazi ambayo Mungu amemwitia. Na wewe you need power, unahitaji nguvu ya kuweza kuvuka hapo ulipo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu kwa mara ya kwanza kuna nguvu itakuja juu yako, utashangaa umevuka limitation ambayo mama alishindwa kuvuka. Utashangaa umevuka limitation ambayo baba alishindwa kuvuka.
Utashangaa umevuka limitation ambayo vizazi 10 vya kwenu walishindwa kuvuka. Kuna watu kabla hamjafa mtashuhudia mema ya Mungu na idadi ya siku zenu zitatimia. Hamtakufa kabla wakati, hamtakufa kwa magonjwa, hamtateseka kwa magonjwa, hamtapata magonjwa ya ukoo ambao anasema kila mtu lazima umwe ili gonjwa, wewe hautalipata kwa jina la Yesu. Ninasema utashuhudia matendo makuu ya Bwana. Utashuhudia matendo makuu ya Bwana. Nasema utashuhudia matendo makuu ya Bwana. Nasema utashuhudia matendo makuu ya Bwana. Utashuhudia matendo makuu ya Bwana. Nasema utashuhudia matendo makuu ya Bwana. Kwa nini ufe mapema Bwana? Unasema unajua kuna watu, kuna magonjwa hadi yamezoeleka kwenye familia. Wanasema mbona ukitaka kuinuka kwenye uchumi lazima upate kansa, lazima upate HIV, lazima upate kisukari, lazima upate pressure. Ninasema kwako haitatokea kwa jina la Yesu. Na kama imetokea tuna reverse in the name of Jesus. Tuna reverse. Kwa hiyo leo unapopokea power, jua kuna vizingiti katika ulimwengu wa roho vinaachia. Mungu akamwambia Zerubabel, ni nani wewe mlima mkubwa mbele ya Zerubabel? Utakuwa nchi tambalale. Maanake Zerubabel mwenyewe ili akamilishe yale maono ambayo Mungu ameweka ndani yake, alihitaji nguvu kutoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Apostles wenyewe wanaambiwa nani, endeleeni kukaa hapa Yerusalemu mpaka mtapopokea uweza utokao juu. Anawaambia msianze hii kazi saizi, msianze kuhubiri saizi, msianze kuwekea mikono saizi, msianze kukemea mapepo saizi. Subirini, kuna nguvu inakuja. Ikija hiyo nguvu, hakuna mapepo yanaweza kuwashinda. Ikija hiyo nguvu, hakuna magonjwa yanaweza kuwashinda. Ikija hiyo nguvu, hakuna uchumi unaweza ukakwama. Ikija hiyo nguvu, hakuna uchawi unaweza kuzuia uchumi wako. Ikija hiyo nguvu, hakuna uchawi unaweza kuzuia kazi yako. Anasema endeleeni kusubiria nguvu. Leo unaenda kupokea nguvu. Na nguvu hii watesi wako watajua kama umepokea nguvu. Mahali ambapo palikuwa pagumu sana kuvuka kwako, kwa mara ya kwanza kwa jina la Yesu unaenda kuvuka. Nasema kwa mara ya kwanza kwa jina la Yesu unaenda kuvuka. Eneo ambalo lilikuwa ni gumu sana kwako kuvuka, kwa mara ya kwanza kwa jina la Yesu, kwa eneo la uchumi unaenda kuvuka kwa jina la Yesu Kristo. Ninakutabiria ukavuke kwa jina la Yesu Kristo. Nakutabiria kwa jina la Yesu Kristo. Mahali ambapo alikuwa pagumu, kuanzia sasa nenda kavuke kwa jina la Yesu Kristo. Kipengele kingine kwa sababu ya muda tutajifunza siku nyingine, lakini vipengele ni vitatu ambao tumejifunza leo. Tumejifunza eneo la kibali, tumejifunza eneo la kuhamishwa na eneo lingine nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Unaona kuna watu wamekaa kwenye viti vya waziri, kuna watu wamekaa kwenye viti vya ubunge, kuna nguvu wanatumia. Wewe unaenda kichwa kichwa tu, wanakupiga vichomi pale, unakaa vichomi muda wote. Oho. Lazima upokee nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Hata ukienda kwenye biashara kuna watu wanatumia nguvu nyingine. Kwa hiyo wewe lazima uwe na nguvu ya Roho Mtakatifu ili uweze kushinda hiyo nguvu nyingine. Neno la Mungu linasema Paulo akiwa amejaa Roho Mtakatifu akamtazama Elima mchawi, afu akamwambia mkono wa Bwana uwe juu yako. Neno la Mungu linasema akawa kipofu pale pale. Na neno la Mungu linatueleza chanzo cha Paulo kushinda akiwa amejaa Roho Mtakatifu. Maana Roho Mtakatifu anatakiwa kujaa ndani yetu ili tuweze kushinda baadhi ya maeneo. Bwana Yesu asifiwe. Ninajua unapenda sana hizo dola, zitakuja, lakini unatakiwa kupokea nguvu. Unapenda sana hizo mabilioni hayo, lakini unatakiwa kupokea nguvu. Si ndio mamshana? Unatakiwa kupokea nguvu. Ikawe kwako kwa jina la Yesu. Funga macho.